Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunaambia Mungu ni asante kwa ulinzi, ni asante kwamba anazidi kutuneemesha, anazidi kutufungulia njia, anazidi kututetea na kutupigania katika maisha. Tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka Matendo ya Mitume sura ni ya 7, tasoma mstari wa 54 hadi 60. Wale wazee wa baraza waliposikia hayo, walighadhabika sana, wakamsagia meno kwa hasira. Lakini Stefano akiwa amejawa na Roho Mtakatifu, akatazama juu mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu amekaa upande wa kulia wa Mungu. Akasema, tazameni, ninaona mbingu zimefunuliwa na Mwana wa Mtu amesimama upande wa kulia wa Mungu. Hapo watu wote katika kile kikao cha baraza wakapiga kelele na kuziba masikio yao kwa mikono yao. Kisha wakamrukia wote kwa pamoja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga mawe. Wale mashahidi wakayaweka makoti yao chini ya ulinzi wa kijana mmoja jina lake Saulo. Waliendelea kumpiga Stefano kwa mawe huku akiwa anasali, Bwana Yesu, ipokee roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kubwa, Bwana, usiwalaumu kwa sababu ya dhambi hii. Baada ya kusema hivyo, akafa. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tazameni, ninaona mbingu zimefunuliwa na Mwana wa Mtu amesimama upande wa kulia wa Mungu. Tazameni, ninaona mbingu zimefunuliwa na Mwana wa Mtu amesimama upande wa kulia wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Unapokuwa katika maisha ya kiroho, unapomfuatilia Mungu kwa karibu, Unapomfuatilia Mungu kwa karibu sana, anakuinua na kukuweka katika kiwango kikubwa ambacho sio cha kawaida. Anakufunulia mambo mengi, unaona vitu vingi ambavyo watu wa kawaida wanaoishi maisha ya kawaida hawana hiyo neema ya kuona, kwa sababu umeamua kumfuata Mungu kwa karibu sana. Kwa sababu umeamua kumfuata Mungu kwa karibu sana. Unawekwa kwenye kiwango cha juu. Wakati huu Stefano anaona mbingu zimefunuliwa, hawa watu wengine hawaoni. Anaona mwana wa mtu amesimama upande wa kulia wa Mungu, hawa watu wengine hawaoni. Ndio anawaambia tazameni. Watu wanang'ang'ania mwili, lakini wewe tayari umeinuliwa kiroho, uko kwenye kiwango kingine tofauti. Uko kwenye kiwango kingine tofauti. Watu wanang'ang'ana na wewe hapo kukusumbua, lakini wewe Mungu amekuinua na kukuweka katika kiwango kingine cha utofauti cha kipekee. Tumsifu Yesu Kristo. Kiwango kingine cha utofauti cha kipekee. Kwenye somo letu la leo tunaambiwa wale wazee wa baraza waliposikia hayo walighadhabika sana, wakamsagia meno kwa hasira. Hawa wazee wa baraza hawakufurahia na ujumbe wa Stefano wa kumkiri nani? Kristo, wa kumtangaza Kristo. Anawaambia ukweli. Alitoa hotuba ambayo inamtangaza Kristo. Hili baraza hawakufurahia, walimsagia meno kwa hasira. Msagia meno kwa hasira. Watu tunaposimama katika neno la Mwenyezi Mungu kumtangaza Kristo, kumtangaza Kristo, Unapata unapigwa vita kabisa kwa sababu ya maamuzi yako ya kumkubali Kristo na kumfanya ajulikane. Utapelekwa mahakamani, utapelekwa kwenye baraza, watataka kutumia sheria, lakini usiogope, wewe endelea mbele. Endelea mbele, Mungu mwenyewe atakuongoza, Mungu mwenyewe atakutetea, Mungu mwenyewe atafungua njia. Atafungua njia. Lakini Stefano akiwa amejawa na Roho Mtakatifu akatazama juu mbinguni. Pa kutazama ni juu mbinguni. Usitazame hao wenye wanakupiga vita. Usitazame hao wenye wanakupiga vita. Tazama wapi? Juu mbinguni. Usipoteze muda wako kutazama hawa. Tazama juu mbinguni. Wakati mwingine tunapoteza muda kutazama baraza. Nitajibu aje maswali? Nitafanya nini? Nitajibu maswali namna gani? Watanifunga. Tazama, tazama juu mbinguni. Huko ndio msaada wetu huko. Huko ndio nguvu zetu zinatoka. Huko ndio msaada wetu unafanya unatoka. Tazama juu mbinguni. Na kutazama juu mbinguni ni kusali. Mwana Padre Pio, unapopitia kwenye hizi changamoto, tazama juu mbinguni. Na kwa sababu umesimama katika mafundisho ya kanisa, mafundisho ya Mwenyezi Mungu, utapata connection ya kimungu, utaweza kuona, utamuona Mungu. Utaweza kumuona Mungu. Utaweza kumuona Mungu. Kwa hivyo angalia, watu wanang'ang'ania hapa kumlaumu, kumfanya nini, lakini tayari yeye ameinuliwa, ako kwenye kiwango cha tofauti kabisa.
Alitazama juu mbinguni. Hata akawaambia, tazameni, ninaona mimi huyu ambaye mnapiga vita, ninaona mbingu zimefunuliwa. Mbingu zinapofunuliwa juu yako, unapata hata security ya mbinguni. Maombi yako inakuwa answered. Kumbuka mbingu zilifunuliwa juu ya Kristo alipobatizwa pale Yordani. Sauti ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba kiwango chako ni cha utofauti. Hauko kama watu wengine. Wanaona hapa, wewe unaona mbali. Tumsifu Yesu Kristo. Tayari mbingu zilikuwa zishafunuliwa juu ya Stefano. Anaona kule ambako anaelekea. Anaona muumba wake. Anaona muumba wake. Unapomtumikia Mungu, unapomfuata Mungu kila wakati, hata kuacha, atasimama na wewe. Atasimama na wewe kila wakati. Kwa hivyo tafuta kuunganika na Mwenyezi Mungu kila wakati. Mtafute Kristo. Hapo watu wote katika kile kikao cha baraza wakapiga kelele na kuziba masikio yao kwa mikono yao. Wanapiga kelele na wanaziba masikio kwa mikono yao kwa sababu gani? Hawataki kusikia kile ambacho unaona. Hawataki kuambia ukweli.
Tunaposimama na neno lake Mwenyezi Mungu, tunapohubiri Kristo, kuna watu wanasema, wana intentionally wanafanya makusudi, hawataki kulisikia neno lake Mwenyezi Mungu. Hawataki kusikia neno lake Mwenyezi Mungu. Hawataki kusikia neno lake Mwenyezi Mungu. Wanaziba masikio kwa sababu wao wameazimia kukunyamazisha, kukuua, kukuondoa. Hawatakuelewa, hawajui, hawataki kutambua kile ambacho umeona. Naomba Mungu atupe nguvu, hata wakituzibia masikio tuendelee kuhubiri, tusije tukakatishwa tamaa. Maana watu wengine wanataka watukatishe tamaa ili tusiendelee kuhubiri Injili, tusiendelee kutangaza habari njema. Watakupigia kelele, watakuzibia masikio. Wewe ongea, lakini hatujibu kitu, hatufanyi kitu, sisi tumeamua kukumaliza. Utakutana na mambo kama hayo katika huduma zako. Kisha wakamrukia wote kwa pamoja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga mawe. Walimrukia wote kwa pamoja, wakamtoa nje, wakampiga mawe. Utapigwa mawe, mawe ya vitina, mawe ya kusingiziwa, mawe ya aina nyingi ya mawe utarushiwa. Mawe ya kusengenywa, ya kusingiziwa mambo, mawe utapigwa. Kwa sababu ya nani? Ya Kristo. Kristo hatakuacha.
Kristu hatakuacha, atasimama na wewe na kila kitu kitaenda vizuri. Kristo hatakuacha. Wale mashahidi wakayaweka makoti yao chini ya ulinzi wa kijana mmoja jina lake Saulo. Waliendelea kumpiga Stefano kwa mawe huku akiwa anasali. Tujifunze kitu kimoja kwenye Stefano. Wanampiga na mawe huku anasali. Usipoteze muda wako kuanza kuchukua hiyo mawe na kurudisha. Hapana, endelea kusali. Tuwe watu wa kudumu kwenye sala wakati tunapigwa na mawe. Alafu pia aliendelea kusali na pia kuombea roho yake. Tujiombee. Na pia Stefano aliwaombea msamaha waliomuua. Tuwe watu wepesi wa kusamehe watu. Tunajua watu wametufanya vitu vibaya, wataendelea kutenda mambo mabaya, lakini kuwa mwepesi wa kusamehe. Kuwa mwepesi wa kusamehe. Kwa hivyo siku ya leo tumejifunza kwenye Stefano, tudumu katika sala. Mapigo yako tutapigwa mawe, na pia tusamehe watu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nasema ni asante kwa wakati huu. Sema ni asante kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Ni asante kwamba tunapokuitisha unaitika na unajibu maombi yetu. Naomba ukatutumia Roho wako Mtakatifu atupe nguvu ya kustahimili mapigo. Atupe nguvu ya kusimama imara tunapopelekwa kwenye baraza, tunapopigwa mawe, ili hata mara moja tusije tukachoka kufanya kazi yako. Tuendelee kufanya huduma, tuendelee kukutangaza, tuendelee kufanya ukajulikane ulimwengu mzima. Tunaomba neema ya kustahimili mapigo yote. Tunaomba neema ya kustahimili changamoto zote ambazo tunapata. Mungu tuatende na atende kabisa katika maisha yetu. Pia Mungu tunaomba neema ya kudumu katika sala na pia kusamehe wanaotupiga mawe. Watu wametupiga mawe mahali petu pa kazi, kwa huduma, kwa familia zetu, kwenye mtaa, kwenye parokia zetu tumepigwa mawe, lakini tunaomba Neema ya kuwasamehe. Hiyo neema tuipate tunapodumu katika sala. Kwa hivyo Mungu tujalie pia neema ya kudumu katika sala hata wakati tunapigwa mawe. Endelea kukutana na mahitaji yetu. Endelea kukutana na nia zetu za kila siku. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee tuwe watu wa kustahimili na kudumu katika sala na kusamehe watu jinsi Stefano alivyofanya. Mama Bikira Maria, we endelea tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga, tumsifu Yesu Kristo.